Nataka nikuoneshe kama sikuogopi wewe wala mtu yoyote katika himaya hii ya Matengo. Wewe umeniharibia familia yangu. Basi wanaume.
Asante, nashukuru sana. Kazi uliyofanya kazi nzuri sana. Ila mpango wako upo pale pale. Sijagairisha. Ila namalizana kwanza na Tangale. Afu ndoa yetu ipo pale pale na kufungisha ndoa na kijana wangu.
Asante mfalme.
Mimi ndo nashukuru sana. Yaani hapa na furaha sana tena sana. Yaani huyu Tangale atanikoma. Usijali. Swali limeisha.
Ndete, Tangale namtafuta na simuoni. Imekuwa ni muda sasa nazunguka kumwangalia kila sehemu simuoni. Sasa nikasema nije kumwangalia huku kwako kwa sababu kuna siku nilimwona na msichana. Na yule msichana nahisi alikuwa ni Jaliva.
Mzee Jiwe, kama ulimuona Tangale na Jaliva, basi hapa kutakuwa kuna kitu.
Kitu gani?
Twende kwanza kwa mfalme.
Sawa, twende.
Twende.
Unaweza kaenda. Twende, twende.
Sawa mfalme.
Oh, Tangale atanikoma. Atanikoma. Ngoja nikamalizana naye.
Ah, umeua? Hebu mguse kwanza tumbo la moto au baridi?
Ili tumbo lake la baridi, yani kambonyoa mwana wa mfalme mpaka akabonyoka. Yani huyu kashakuwa marehemu.
Oya, umembofonga mwenzako, hizi taarifa lazima zifike kwa mfalme. Wewe tunaenda naye kwa mfalme.
We nani? Nimeweza kuua wazazi wako, we nani sio kukuua wewe? Kijana mdogo msupufu katika himaya yangu ya Matengo. Hii ndio falme yangu mimi. Hii ndio himaya yangu mimi. Niache nitawale. Niache nijidai. Wewe si kuleta ugonjwa na vijana kama nyinyi. Unakufa kila hili. Pumbavu. Super guy. We nani? Jini baba wewe.
Wewe unajua sababu gani sijakuua? Naamini siku zote akili ya mwanamke huongozwa na mwanaume. Sasa basi, nimekusamehe na sihitaji tena jirudie. Sawa?
Mzee Jiwe, vipi kuhusu swala mwanangu Jaliva la ujauzito? Uliniambia utanisaidia.
Jaliva hastahili kusamehewa kwa makosa aliyofanya kwenye himaya hii. Anatakiwa apewe adhabu kali, afukuzwe kwenye himaya au auawe.
Hapana mzee Jiwe. Jaliva anahitaji kusamehewa. Alifanya hivi kwa sababu kutimiza ndoto yake. Sasa basi, nahitaji kumuoa.
Sawa mtukufu wangu mfalme, neno lako ndo la mwisho. Ukizungumza wewe, mimi nipinge ni nani? Lakini pia mfalme, licha ya mapambano yote haya, mimi nami nilikuwa na ombi langu moja. Nina wajomba zangu mapacha. Hawa wajomba zangu nadhani mnajua sheria za himaya hii, hawaruhusiwi kukutana pasipo kupata baraka za mfalme. Na mimi nisingeweza kuwaleta kwenye ufalme wenye laana uliokuwepo. Sasa basi, kwa kuwa mtukufu wangu umeshakwisha kuingia kwenye tawala lako, nilikuwa naomba wajomba zangu niwalete waje kupata baraka zako.
Sawa, usijali. Nitapatia baraka na kila kitu kitakuwa sawa.
Tangale, mama, mzee Jiwe, kwanza nashukuru kwa kunisamehe, lakini pia kuhusiana na mimba, kiukweli mimi sina mimba, na nilifanya haya yote ili niweze kuingia kwenye tawala ya kifalme, ili niweze kutimiza ndoto zangu, lakini sina mimba.
Najua ndo nanijua kitovu changu amekizika, na hii karma nilopewa yataka nitoa nje ya mapenzi, ila anakuja.
Haya, sawa sawa.
Anakuja, anakuja.
Andaa kile chumba.
Mama, kwani kuna ugeni ambao unakuja wowote?
Kama nilivyokuambia, ndipo atakapofikia.
Mama, sawa, nimekubali, nitafanya, lakini nataka tu kujua kama kuna wageni jamani.
Hiyo sio kazi yako. Kazi yako ni kufanya kile nilichokuambia. Nadhani sasa tumeelewana.
Anakuja, anakuja.
Ni mama naye. Nani wewe? Sawa.
Anakuja.
Big Mouse on the beat.
Najua umenisubiri kwa muda mrefu sana, lakini hii yote kulikuwa na mambo nayaweka sawa. So unajua katika himaya yetu hii watoto mkizaliwa mapacha hamwezi kukutana mpaka pale mtakapopata baraka kutoka kwa mfalme. Hivyo na mimi sikuweza kuwapeleka kwenye ufalme wenye laana.
Nilisubiri mpaka mfalme aleteuliwa aje kwenye madaraka yake. Mjomba, nyinyi ni mapacha, kwa hiyo mwenzio ameshakuja.
Oho, ndio maana mke wangu, kuna siku nilitoka nje tulishindwa kuvumilia. Wakati naenda mizunguko, kuna mtu nilikutana naye, na hiyo story pia nilimhadisia mke wangu. Nilizani nimejiona mimi, kumbe tuko wawili.
Oh, aliniambia kuwa nimekutana naye, huyo ndiye pacha wako, na hivi karibuni kuna mambo tu tunayaweka sawa, mimi pamoja na mfalme, na hayo mambo yakishakaa sawa, nitamchukua pacha mwenzio, nitakuja naye mpaka hapa kwako, na mfalme pia nitaongozana naye ili aje kuwapa hizo baraka.
Asante mjomba, hilo swala lilinitia hofu na mashaka. Baada ya kumuona yule, nilikuwa najiuliza mbona nimefanana naye, nikadhani yule ndio mimi. Ah, sawa mjomba Jiwe, nitashukuru endapo ukinisaidia nikikutana naye tena, kwa sababu mara ya kwanza nilipokutana naye nilimkimbia na yeye alinikimbia pia.
Asante mjomba, tunashukuru maana tumesubiri kwa muda mrefu sana.
Sawa sawa, mimi nipo kwa ajili yenu na nimeyafanya haya yote kwa ajili yenu. Wajomba zangu, mimi nilikuwa nipo tayari hata nisile kwa ajili tu ya kuwapambania nyinyi.
Bora niwe simba, wanyonge ni watetee mwenyewe. Nitasimamia haki ikiwa pati imara, nimeshafika ila najua nona nijua kitovu changu amekizika, na hii karma nilopewa yataka nitoa nje ya mapenzi ila
Mjomba, mi naona tunazidi kwenda tu hivi. Unapakumbuka kweli tunakokwenda? Maana ni muda mrefu sana toka utoke nyumbani.
Anko, yaani mimi nikajua tulivyosimama hapa umenisimamisha, nikajua unadai kwamba umechoka. Nitaka nishangae. Anko wangu mimi ni mwanajeshi kitambo, yaani yeye ni wa kijijini, mimi ndo nichoke alafu achoke yeye. Ah, kumbe sio hivyo anko, mimi ni Mission Town. Yaani ukisikia Mission Town ndio mimi. Nimezaliwa mjini, nimeishi mjini, yaani huku ningeishi hata miaka 20. Siwezi nikapotea nyumbani anko.
Tatizo nyie vijana wa leo mnaongea sana, maneno ni mengi. Mjomba, bila shaka unanijua mimi mjomba wako, sipendagi mambo mengi. Twende unipeleke kama unapakumbuka kweli.
Yaani usijali kuhusu hayo anko, ila tu yale mambo yako yale ya
anakuja, anakuja.
tayari. Anko, mjomba, mjomba, anko. Ah.
Tuanze tulipoishia.
Umri wangu hauruhusu, ila mimi ni tumaini la walio wengi. Kile nilichobarikiwa ndo nashindwa kutumia, mie nawaza shida kwamba wanateseka na mimi wananitafuta, na vipi siku wakinipata watanitenganisha mwili na roho. Najua naona nijua Changu amekizika na hii karma nilopewa yataka nitoa nje ya mapenzi, ila anakuja, anakuja,